Jambo na karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia moja kwa moja matangazo haya yakirushwa na chaneli yako pendwa ya Kabengo TV. Nipende sasa kukualika wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye umechagua Kabengo TV kuwa ni kituo chako bora cha kusikiza matangazo na kujifunza mambo mbalimbali, tukiwa tunaendelea kukuandalia vipindi maalum na ambavyo vitakufunza na kukujulisha yapi yanayoendelea katika jamii na huku tukisonga mbele katika kukuelimisha zaidi. Kipindi kilichopita mpenzi mtazamaji, tulikuwa na somo lililokuwa likizungumzia fursa za kiuchumi, lakini katika siku ya leo tumekuandalia kipindi kizuri kinachozungumzia mahusiano, kaya na familia. Basi usipange kukosa hapo hapo ulipo, tuambatane pamoja kuweza kusikiliza kipi ambacho tumekuandalia katika kipindi cha leo, mahusiano, kaya na familia. Utakuwa nami mtangazaji wako Eric Joseph, utaambatana nami moja kwa moja, lakini siko peke yangu katika siku ya leo, zaidi niko na madamu hapa, naye atajitambulisha kama mtangazaji mwenzetu, lakini pia nitampatia fursa basi aweze kumtambulisha mgeni wetu ambaye ametutembelea katika siku ya leo. Madam, karibu sana.
Asante.
Ni siku nyingi sana hatujakuona katika studio zetu.
Asante kwa sababu siku ya leo nimepata nafasi tena ya kuwa katika studio hizi. Kama ilivyotambulisha mpenzi mtazamaji, tutakuwa pamoja katika kipindi hiki. Hatutakuwa wenyewe, tutakuwa na mgeni wetu ambaye atapata nafasi pia na yeye ya kujitambulisha, watu waweze kumfahamu zaidi na atoe vitu vingi zaidi kupata kuielimisha jamii.
Lakini watu pia hawakutambui. Unaweza kujitambulisha kwa majina ukiachana mimi tunakufahamu kwa sababu ni mtangazaji mwenzangu. Sasa jitambulishe kusudi wapenzi watazamaji popote pale walipo wakufahamu wewe ni nani.
Asante. Na kwa watazamaji wengi wanaofuatilia Kabengo TV itakuwa sio sura ngeni kwa sababu ni mmoja wa watangazaji wa channel hii pendwa kabisa. Kwa majina yangu ninaitwa Asted Fadhili. Utakuwa nami katika kipindi hiki toka mwanzo hadi mwisho, nikishirikiana pia na mtangazaji mwenza. Ikifika zamu yake atajitambulisha vizuri na wafuatiliaji wengi wa kipindi hiki watapata kumfahamu na pia atapata nafasi ya kutoa vile vitu vizuri tunaweza tukavitem kama dhahabu, kwa sababu vimefesi watu wengi sana na ni changamoto ambayo tunaiona sana ipo katika jamii yetu ambayo tunaishi nayo.
Dhahabu. Asante madam.
Kwa hivyo
Basi sasa nikualike msikilizaji ambaye umetuchagua kuwa kituo chako bora cha kukupatia elimu, na katika siku ya leo kama jinsi ambavyo nilitangulia kukujulisha kwamba tutakuwa na kipindi maalum ambacho kimegusia mahusiano, kaya na familia. Bila sasa kupoteza muda madam, tunatambua swala la familia limekuwa ni swala ambalo kwa karne yetu ya sasa ni changamoto kubwa sana. Tumeona watu wengi wakiingia katika mahusiano, mahusiano hayo yanapelekea kuwa na familia, na familia nyingi hazina ubora kama ambazo tulikuwa tunatarajia ziwe hivyo, na huenda msingi wake ni kwa sababu ya mahusiano yake mwanzo yalipoanzia. Na kwa kutambua hivyo sasa, nisiwe mwongeaji sana, tutapata majibu katika siku ya leo, katika kipindi cha leo tujue mambo mengi sana yanayohusiana na kaya na familia, lakini pia tutagusia mahusiano kwa vijana. Kwa hiyo mtazamaji ambao unaniangalia leo, tumekuandalia kitu maalum sana na kitu cha muhimu. Kwa hiyo usipange kukosa kipindi hiki, kwani utajua ni shida ipi inayowakumba vijana wengi na kwa nini hawataki kuingia katika mahusiano na kuoa kwa wakati. Zaidi wanasema kwamba ngoja nijipate kisha nitaoa. Kama mtazamaji, jinsi ambavyo nimekuambia katika siku ya leo katika kipindi chetu, tutakuwa na mtafiti ambaye amebezi sana kutafuta tafiti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kaya na familia. Karibu ndugu.
Asante. Kwa majina naitwa Hassan Hamisi. Ni mtafiti ambaye nimejaribu kutafiti sana swala la familia, ndoa, lakini pia na jamii kwa ujumla. Nimekuwa nao busy kwa muda mrefu kwa kujaribu kutazama hiki kitu kwamba tuna athari nacho katika taifa letu. Na naamini kwamba tutakuwa tuko sawasawa, tutazungumza vizuri, na ningependa kusema kwamba mtazamaji, msikilizaji awe pamoja nasi na tuendelee kuelimishana pale bana.
panapokuwa panapaswa kushirikishana.
Umesema ndugu nani?
Naitwa Bwana Hassan Hamis.
Ndugu Hassan Hamis.
Na
Nimefurahi sana kututembelea katika studio zetu.
asante sana.
Ni kwa nini sasa ndugu Hamisi uliwaza na kuona kwamba hapa katika swala la familia na kaya huenda kuna changamoto na ukaamua kufanyia utafiti?
Nilikuwa nafanya tafiti kwa sababu nilikuwa natazama zile changamoto za mke na mume, asali yake ni kwamba tumekuwa na athari kubwa sana kwenye vizazi vyetu.
Asali yake.
Tumekuwa na athari kubwa sana. Sasa nilikuwa najaribu kufanya mzunguko wa kutazama kwamba tuna shida gani na shida inatokana na nini. Kwa hiyo nilikuwa niko busy na nilijaribu kulifanyia tafiti kwa kina, ni takriban kama miaka 6 sasa nimebase kwenye hiyo issue.
Unafanya tafiti za kaya na familia.
Nafanya tafiti, yani nilikuwa nataka kujua shida ni nini. Kwa hiyo nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, nimekuwa nikipata maoni matatu
Asante bwana ndugu Hamisi, mtafiti wa kaya na familia. Nimefurahi sana na nakualika katika siku ya leo kwa sababu umefanya tafiti hiyo kwa takriban miaka 6.
Miaka 6 ya
Basi naamini una kitu ambacho utakitoa katika siku ya leo ili kusudi jamii ipate kuweza kupata elimu juu ya kaya na familia. Sasa nichukue nafasi hii ndugu Hamisi, sasa utupatie mwafaka katika kipindi cha siku ya leo, na tutakuwa na mada inayosema mahusiano, kaya na familia. Mahusiano, kaya na nini?
na familia.
Familia. Sasa hem tupitishe kiufupi juu ya maana hizi kaya, mahusiano na familia, na vimekuwa kwa pamoja ni vinatupatia manufaa gani na vinatupeleka moja kwa moja katika familia na kuwa mwisho wa siku na kaya.
Najua kaya huwezi kuipata bila kupata kitu kinachoitwa mahusiano. Huwezi kuipata familia bila kupata kitu kinachoitwa mahusiano. Kwa asilimia kubwa huwa tunaanza kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ndio msingi wa familia. Kwa sababu mahusiano mnavyoyaanzisha baina ya mtu na mwenza wake ndiye yanayosababisha kwenda kwenye uzalishaji wa familia. Sasa kwa hiyo tunapokuwa tunakwenda kwenye uzalishaji wa familia, tunatoka kwenye mahusiano. Na ndio maana hata changamoto ya sasa hivi imekuwa kwamba tumeshindwa kudumu kwenye familia zetu kwa sababu mahusiano yetu nyuma hatukuyaweka yalivyokuwa yanatakiwa yawe. Na ndio maana tumekuwa asilimia kubwa misingi ya familia na misingi ya mahusiano tunataka tuviumanishe, kwa sababu tunafikia wakati kwamba tunapoishi kwenye ndoa zetu au tunapoishi na familia zetu hatuishi kwa mahusiano. Tunaishi kwa kuachana.
Kwa kuachana.
Yaani kila mtu anakuwa na ya kwake, lakini tunaitwa mwanandoa, si tunaitwa mama fulani, baba fulani, lakini taratibu zile za msingi za mahusiano hazipo, kwa sababu ndani ya mji mahusiano ya baba na mama yalikoanzia ndiko yanakotaka kuendelea, yanakotakiwa kutembelea, lakini tumefikia wakati yale mahusiano tunayaacha, tunakuja kwingine.
Hazipo.
Sasa hizi kakati tunazokuja nazo ndio zinakuta sometimes zinatuletea shida kwenye familia zetu.
Asante. Kuna kitu umekizungumzia hapo kwamba namna ambavyo baba na mama wanaishi katika familia zetu za karne hii hawafuati ile misingi ya mahusiano. Kwa tafsiri yake kwamba kuna utofauti kati ya mahusiano na familia. Tofauti yake?
Kwa sababu ili tuipate familia lazima kuwe na mahusiano. Bila kupata mahusiano huwezi kuipata familia. Ni mke na mume, mke na mume wanatakiwa kuwa na mahusiano.
Ndio. Mahusiano.
Kuwa na mahusiano.
Na mahusiano.
Mke na mume hawatakiwi kuua mahusiano, kwa sababu mke na mume wakiua mahusiano huwezi kuipata ndoa wala huwezi kuipata familia.
Sasa mkufunzi ndugu Hamisi, unazidi kunipa changamoto hata mimi mtangazaji kuelezea hichi kitu kwamba mke na mme inabidi wawe na mahusiano. Tumezoea sisi vijana Kufahamu kwamba mahusiano yako katika wakati wa uchumba au mapenzi. Kuna ukweli ndani yake?
Ya, kwa sababu upana wa Kiswahili.
Upana wa Kiswahili.
Upana wa Kiswahili. Zungumzia upana wa Kiswahili, mtu mwingine mahusiano anakwambia ni mtu na mwenza wake ndio wako kwenye mahusiano.
Ile mapenzi.
Lakini mahusiano yapo paka kwenye familia ya mke na mume. Wanapaswa kuishi kwenye mahusiano. Mke na mume wanapaswa kuishi kwenye mahusiano kwa sababu gani? Mahusiano yao ndio msingi wa familia yao. Umeelewa vizuri?
Nakupata.
Mahusiano yao wanapokuwa karibu, kwa sababu mahusiano ni ukaribu. Mahusiano ni nini?
Ni ukaribu.
Ni ukaribu. Kwa hiyo ule ukaribu unapokuwepo ndio unapofanya kuwa na nidhamu baina ya mke na mume. Kwa sababu pasipokuwa na ukaribu kwa hao watu wawili, hii ni changamoto.
Changamoto.
Ni changamoto. Kwa hiyo sasa tunakuwa tunafikia wakati sasa hatujui tufanye nini ili kurudisha mahusiano. Hata ndoa zinavunjika kwa niaba ya kutokuwa na mahusiano.
Asante ndugu Hamisi. Sasa turudi katika somo letu, mahusiano, kaya na familia. Tupatie sasa muunganiko wa pamoja kati ya hivi vitu vitatu, mahusiano, kaya na familia. Tupatie muunganiko sasa wa moja kwa moja, ili tukusudi, ili mtazamaji anapoelewa au anaposikia hichi kipindi ajue moja kwa moja tunakwenda kugusia nini mpaka kuandaa kipindi.
Asante ndugu mtangazaji. Naomba niende kwa utaratibu ili anayetazama na anayesikiliza atuelewe vizuri.
Ndio.
Tunapozungumzia familia na tunapozungumzia kaya na tunapozungumzia mahusiano, tukumbuke kwamba hiki kitu kimebebwa kwenye mfuko huu.
Moja.
Lakini kati ya vitu hivi kikipungua kimoja, hamna tena. Na hakuna kitu ambacho kikipungua kama mahusiano. Na ndio maana hapo awali nilikwambia kwamba vimekuja kujikuta kwamba vizazi vyetu vinatuchenga kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano mazuri baina ya baba na mama. Imekuwa ni changamoto. Na inawezekana ikawa anayesababisha mahusiano yafe ndani ya mji akawa ni baba, au anayesababisha mahusiano yafe ndani ya mji akawa ni mama. Sasa lakini hapa tunapozungumzia mahusiano na kaya na familia, ni vitu tunavyohitaji kuvibeba vyote kwa pamoja, kuvihifadhi katika matendo yetu.
Asante ndugu Hamisi, mtafiti wa masuala ya familia. Nimekuelewa vyema katika utangulizi huo, na sasa nikukaribishe mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia katika kipindi hiki. Ni kujulisha tu ya kwamba katika siku ya leo tutazungumzia hususan ni juu ya familia pamoja na mahusiano. Nikurejelee sasa ndugu Hamisi hapo. Tunatambua kwamba tunayo mapenzi ya ambayo ndani yake kuna mahusiano, na nimejaribu kufuatilia na mimi kwa kiasi kidogo nikatambua kwamba kuna mahusiano wakati wa mapenzi, lakini pia kuna mahusiano wakati wa familia. Sijua kama nitakuwa sahihi, na inaonekana mahusiano wakati wa mapenzi ni mazuri na matamu kuliko mahusiano wakati wa familia. Kuna ukweli katika hilo?
Kuna ukweli tena mkubwa. Tena kubwa.
Mkubwa.
Ni kwamba tumekuwa tukipoteza mahusiano ya ndani ya ndoa kutoka kwenye mahusiano ya kwanza
Ambayo ni ya kimapenzi.
ambayo ni ya kimapenzi. Wakati tunaanzisha mapenzi huwa tunatengeneza sayari nyingine. Sawa?
Ndio.
Tunatengeneza sayari nyingine. Na ile sayari tunayotengeneza sio tutakaoishi nao ndani. Hapana. Ile tunaita familia nyingine na hii ni familia nyingine. Kwa sababu ile iko sayari nyingine na hii iko sayari nyingine. Ni kwa nini? Wanaume tumekuwa tukihitaji familia, kwamba tunahitaji kuoa, lakini wale wanawake tunaowahitaji kuwaoa hatujawatathmini.
Na tunapowatathmini, tunawatathmini kwa maono mengine. Tunamwandaa kuwa mpenzi, mke wa maonesho. Alafu akifika nyumbani tunamtaka awe mama wa nyumbani. Akifika nyumbani tunataka awe mama Kwa hiyo tunapomweka kuwa mama wa nyumbani, tukumbuke kwamba kule nyuma wakati tunaanza naye tulianza na nini?
wa nyumbani. Kwamba tulianza na mke wa maonyesho.
Sasa kwa hiyo kama tulianza na mke wa maonesho, ni mwanamke ambaye umemuonesha kwamba tunatakiwa tutoke, ni mwanamke ambaye umemuonesha kwamba kuna kuenjoy, umemuonesha tayari, ushamuonesha bata za kila aina. Sasa utakapomtoa kule kwao kumrejesha kwako na awe mkeo, sidhani kama utategemea kuvifanya vile ulivyovifanya. Hutaweza kuvifanya. Na pale ndipo utakapokuja kuanzisha changamoto. Mwanamke anaishi kwa kukalili. Yaani unapomwandaa nakupenda, nataka kuwa na wewe, na yeye atakwambia mimi nishatendwa na nini, atakupa na yeye za kwake ambazo tayari ziko kwenye moyo wake. Mimi nilishatendwa, kwa mapenzi sintoyahitaji, atakupa vitu vingi. Lakini tayari zile sababu atakazokupa wewe mwanaume, badala ya kufanya tafsiri ya kumwandalia mapenzi, utatengeneza tafsiri ya kumvuta. Utaanza kumpa matumizi mazuri, 10,000, 20,000, elfu ngapi, mtaenda klabu, kama sio klabu mtaenda labda kwenye sehemu za starehe, mtastarehe kidogo, utamtoa pale, utamrudisha nyumbani. Lakini wakati unamrudisha, unamtamani awe mkeo, unamhitaji awe Sasa wakati unamhitaji awe mkeo, umesahau kumtengenezea mazingira ya mke, umepeleka kwenye mazingira ya mapenzi.
mkeo.
Ndio maana akitoka pale akaja nyumbani kwako, yeye anataka mazingira ya mapenzi.
Afu uli huku
ulipeleka mapenzi, sasa umemrejesha kuwa mke. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tunatofautisha mapenzi ya kumhitaji mwanamke kwa mahusiano ya mapenzi ya kawaida, tunayapeleka yale kuyachanganya kuwa ndo mapenzi ya kuja kuwa mke, na ambapo tunasahau kwamba wanawake wanakariri.
Sasa ndugu Hamisi, nikukatisha kidogo, nimekupata vyema kabisa. Unahisi sasa kipi kifanyike ili kusudi tupate familia ambazo zitakuwa na mahusiano imara, kama jinsi ambavyo tunaona kwamba katika maelezo yako umesema mahusiano ya kimapenzi ni tofauti na mahusiano ya familia.
Sasa
na wapenzi wetu tunawaandaa katika mahusiano ya kimapenzi na si ya kifamilia.
Ndio.
Unahisi sasa kipi kifanyike hata kwa vijana ambao wanaingia katika mahusiano, wanatarajia wale ambao wako nao katika mahusiano wawe wake zao?
Mwanamke ana sifa kuu tatu, na sifa za mwanamke mara nyingi ndizo ukizifata utakaa naye, ukizifata hautokaa naye. Mwanamke msingi wa kwanza ni wewe utakapomuonesha unapomtaka, unapomhitaji. Sasa maandalizi ya kuwa awe mke wako ni pale utakapomhitaji. Una maana wewe utamtengeneza kuwa awe mke. Mtengeneza akiwa kwao kwamba unahitaji awe mke Si mpenzi.
mke, si mpenzi.
Lakini kama utamwandaa kuwa awe mpenzi, ujue utapata changamoto kumpeleka kuwa mke. Sasa kwa hiyo sasa nini tufanye? Tunachotakiwa kukifanya ni kujitahidi kutengeneza mahusiano ya familia kwa mke na mume. Tusitengeneze mahusiano ya mapenzi. Mapenzi, unajua ni mapenzi hapo kwenye mfumo wa muhemko. Umeelewa?
Ndio.
Mapenzi hapo kwenye mfumo wa muhemko, lakini familia huwa haiko kwenye muhemko.
Bali.
Mapenzi huwa kuna muda na muhemko, yanapendeza, yanang'aa, yanashamiri, lakini kuna muda yanapwaya.
Lakini utapozungumzia kwamba huyu ni mke wangu na yeye mwanamke akazungumza huyu ni mume wangu, itakuwa ni nafasi ya kutakiwa kutengeneza misingi na mikakati ya kinidhamu.
Kwamba mwanamke amheshimu mume wake,
Asimame kwenye, yani tuna wazungu wanasema kila mtu play part yake, kwamba mwanamke ata play part yake kama mke na mwanaume a play part yake kama mume.
mke kama mume.
Lakini tukumbuke kwamba kwenye hizi play part kila mtu akumbuke majukumu yake ya msingi kwa mwanamke ni yapi, majukumu yake ya msingi kwa mume ni yapi, kwa sababu nayo pia imekuwa ndo ni changamoto yetu. Kwa hiyo tukijitahidi kuyatengeneza yatatufanya kuwa kwenye hali nzuri, lakini pia kizazi chetu tutakiinua kisimame mbele, kwa sababu hata kizazi chetu tunakipotosha. Leo mnafunga ndoa, mmezaa mtoto wawili, mmoja, mara ghafla mmeachana, mama analea mtoto hivi, baba na hivi. Ile ni changamoto, huwezi kupata kizazi kizuri.
Asante ndugu Hamisi. Tutarejelea sasa hapo katika majukumu ya kimsingi ya baba na majukumu ya kimsingi ya mama.
Ndio. Na mama. Ya mama.
Sasa wakati huu nirudi kwa Madam Astrid, naye atupatie mawili matatu juu ya hoja zake za msingi katika hayo, natumaini pia ameweza kusikia. Sasa Madam Astrid, nadhani umeweza kusikia mjadala huo mfupi na utangulizi huo.
Nimeweza kufuatilia kwa makini, nilikuwa kimya, nikipata madini mazito ambayo mengine nilikuwa sifahamu kabisa mimi kama binti, lakini pia kuna mambo ambayo pia nimepata kujifunza ndani ya maelezo yake.
Kuna jambo amelizungumzia kwamba wanawake nyinyi ni watu wa kukalili.
Tunakariri kweli, tunakariri.
Kwa amegusa mule mule.
Gusa humo humo.
Hamna alichokikosea.
Hamna hicho kikosea, yuko vizuri kabisa mtafiti wetu.
Na sasa turudi hapo. Kwa nini sasa mnakuwa na mazingira hayo ya kukalili kwamba mahusiano ya kimapenzi ni hayo hayo nitayapeleka katika mahusiano ya ndoa? Kipi huwa kinatokea hapo?
Kama unavyofahamu kukariri kitu. Unajua kukariri kitu ni hali ya kukibeba kile kitu ulivyokuwa nacho mwanzo unakipeleka kwenye hatua nyingine itakayofuata. Lakini pia sisi wanawake tunapenda vitu vizuri. Kwa vile vitu vizuri tunahitaji tuwe navyo tukariri kwamba nilivyokuwa navyo kipindi cha mahusiano ya mapenzi, hivyo hivyo nitakuwa vile kwenye nini? Kwenye ndoa. Ndio maana ndio changamoto mara nyingi ambayo inatukuta sisi wanawake.
Unazungumzia kitu ambacho ni sahihi Madam Astrid, na nimekuwa nikifuatilia mahusiano mengi wakati wa mapenzi, kabla ya familia au kabla ya kuwa na ndoa, watu wanajitahidi sana kupeana vitu vizuri, vile vizawadi zawadi vile, chips zile, soda nini, kutoana out, ndio vitu vizuri vizuri unavyovizungumzia.
Ndio. Kwa sisi niseme mabinti, kwa sababu mara nyingi mahusiano yanaanza kwenye ujana na ubinti. Ni vitu ambavyo tunapenda, tukwambia niletee chips, ninunulie saa, ninunulie sweta, kwa vile vitu vizuri na tunavyopenda kuviomba. Na ukiangalia kwa wakati wa mahusiano kweli tunapata, naomba nitoe out sehemu fulani, unakuta ni gharama, lakini unagharamika kweli, unanitoa, tunaenda tunafurahi kule na baadaye tunarudi. Kwa ile hali mimi nitaikariri kwamba hata nikiwa kwenye ndoa tukwambia nitoe out, tukwambia tufanye hiki, lakini kumbe mimi tu nimekariri kwamba mahusiano yale ya kwenye mapenzi nimeyaleta tena na nini na kwenye ndoa.
Na kwenye ndoa. Na ndio maana kwenye ndoa hampatagi hivyo vitu, hamvipati.
Hivyo vitu hatuvipati.
Na ikitokea sasa mdada kwa sababu alishazoea vile vitu chips chips, bata, akipata kamtu kapembeni kanamletea vile vitu, aga mahusiano yanahamia pembeni, si ndio hivyo?
Ndo mara nyingi inatokea, lakini tutapata maelezo mengi kutoka kwa mkufunzi wetu, maana ni changamoto ambayo inatukuta sasa.
Inatokea hivyo.
Ni kwa nini yale mahusiano ambayo tulikuwa nayo wakati wa mapenzi yanakosa wakati wa ndoa? Ni kwa sababu vile vitu vizuri hatuvipati. Lakini pia nyie unaweza kuwakuta kwa namna moja au nyingine haunitimizii vile vitu. Kwa na mimi nikipata mtu ambaye atavitimiza kwa yale mazingira aliyonitengenezea ya mapenzi, alafu kwenye ndoa hayatimizi, lazima na mimi nitaenda kwenye ile njia nyingine.
Usisahau mtafiti wetu alituambia kwamba tutofautishe mahusiano ya mapenzi pamoja na mahusiano ya familia
Lakini pia nikukumbushe, alituambia hivyo hivyo, nyie wanaume mnatakiwa kututengenezea mazingira ya kuwa wanandoa, sio mazingira ya mapenzi mkaleta kwenye nini.
kwenye ndoa.
Ndio changamoto inayotukuta.
Bahati nzuri tunaye mtafiti wetu hapa, atatuelezea kwa undani zaidi mahusiano hayo na kwa nini, na imeonekana ni changamoto kwa kweli, imeonekana ni changamoto kubwa sana kwa sababu hatutofautishi yale mahusiano ya kimapenzi pamoja na mahusiano ya kuwa na familia.
Changamoto.
Basi sasa ni kukaribishe Madam Astrid, tuendelee na mjadala wetu kwa ajili ya kupata elimu zaidi.
Asante.